Changamoto ya mafundi kukosa uhakika wa matibabu pale wanapoumia kazini au hata kupata magonjwa imeanza kupatiwa ufumbuzi mara baada ya taasisi inayojihusisha na bidhaa za ujenzi Magic Builders kuanza kuwakatia bima za afya mafundi ili kuleta utulivu kwenye utendaji wao wa kazi. Utoaji wa bima hizo umefanyika wakati wa semina ya kuwajengea uwezo mafundi inayofanyika jijini Arusha, ambapo mkurugenzi wa Magic Builders David Barongo amesema wanatarajia kutoa bima zaidi ya 500 nchi nzima.
Jina naitwa David Barongo, ni mkurugenzi wa Magic Builders, na dhumuni kubwa ya kufanya semina zetu hizi za mafundi nchi nzima, kwanza ni kukutana na mafundi ambao ni wadau wetu wa ujenzi. Sisi kama Magic Builders kwa sasa tuna database ya mafundi 700,000 Tanzania nzima, na hao mafundi 700,000 kwa kiasi kikubwa ndio wanaochangia ujenzi au industry ya ujenzi kwenye taifa letu. Tukikutana nao tunaongeza uwezo na maarifa katika namna ya kutumia bidhaa zetu, lakini tumeingia ubia au tunawabia au wadau wa mafundi hawa serikali wanafika na kuzungumza pamoja na kusolve changamoto ambazo wanakutana nazo. Kama leo hapa Arusha tumekutana na mafundi 850, na moja kati ya jambo ambalo serikali imetuahidi ni kuendelea kushirikiana na Magic Builders, kuendelea kuwapa nguvu mafundi, kuendelea kusolve changamoto zao, lakini pia kuhakikisha ile miradi ambayo inatekelezwa na serikali basi mafundi hao wanakuwa kipaumbele kwa ajili ya kuikamilisha. Lakini pia changamoto ambazo wamekutana nazo mafundi ikiwa ni pamoja na malipo kuchelewa, pamoja na baadhi ambazo ni changamoto za kiutawala na kiutendaji, zote leo zimetatuliwa na tunaishukuru serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuyashika makundi mbalimbali ya jamii yetu. Na leo hii tunaona jinsi ambavyo kundi la mafundi linavyoendelea kupewa kipaumbele, na kwetu sisi kama Magic Builders ni heshima kubwa, na tuiahidi serikali tutaendelea kuboresha huduma zetu, tutaendelea kuwashirikisha mafundi, lakini pia tutaendelea kuwaongezea ujuzi na maarifa ambayo tumekuwa tukifanya tangu mwanzoni mwa mwaka huu na mpaka sasa hivi. Maeneo ambayo tumetilia mkazo, kwanza ni lazima tuwe ni waadilifu, tukimaanisha kwamba kazi za ujenzi zinahitajika kweli ziwe na tija. Zile project tunazozifanya ni lazima ziendane au ziakisi na maarifa ambayo tumeyapata. Jambo la pili, tumetilia mkazo kwenye swala la afya. Mafundi wanafanya kazi katika mazingira hatarishi sana, na ndio maana Magic Builders tunaendelea kutoa zaidi ya bima 500 kwa mafundi. Kwa hiyo kwenye swala la afya tumetoa bima za afya, lakini pia na zawadi ambazo tumekuwa tukiwapa kama wa incent hao mafundi. Tunatoa zawadi ambazo kwa kweli wakiangalia wanaona kwamba kazi yetu ya ufundi basi inaenda kutengeneza tija. Na huu ni muendelezo kwa sababu tunaingia kwenye elimu. Bado kuna mafundi ambao sisi familia zao tunazisomesha, kwa hiyo tumegusa pia kwenye elimu, na leo tumegusia ni namna gani na project yetu hiyo imefikia wapi. Kulingana na mambo mengine, tumeendelea kuwasihi mafundi. Hatuna taifa lingine. Sisi Tanzania ni nchi yetu na ni lazima tuilinde kwa wivu mkubwa na kuhakikisha amani yetu ya hii nchi inaendelea kuboreshwa, na sisi kama pioneer wa amani tumeendelea kuwahimiza mafundi wetu.
Nao baadhi ya wanufaika wa bima hizo pamoja na zawadi zingine kama pikipiki, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wao, wanaeleza umuhimu wa kuwa na bima za matibabu.
Naitwa Glory Barakaeli Msuya, ni mtaalamu wa mambo ya finishing, ninahusika na masuala ya rangi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuwa tangu nimeanza kazi hii nimeona manufaa makubwa, na leo ni mara yangu ya pili kuhudhuria semina ya Magic Builder. Kweli semina ya kwanza nilipata kitu cha tofauti, lakini semina ya leo pia nimepata kitu cha tofauti sana, na nimejifunza vitu vingi kutokana na bidhaa walizonazo, na tunashukuru kwamba kwa semina hii tumeona wameongeza vitu tofauti na vile vya mwanzo wakati tumehudhuria semina ya mwanzo. Pili, ninashukuru sana Magic Builder kwa zawadi walionipa, haswa bima ya afya. Kwangu mimi ilikuwa ni kiu kubwa sana kupata bima ya afya. Mimi pamoja na familia yangu, sikupewa bima peke yangu, nimepewa mimi pamoja na mume wangu na watoto. Kweli ninashukuru sana kampuni ya Magic Builder, namshukuru mkurugenzi wetu kwa kuona hili. Ilikuwa ni kiu yangu sana kuona sisi mafundi tunapata bima ya afya. Nimepata mimi bima kubwa ambayo inaweza kunitibu Mimi na familia yangu popote hospitali yoyote Tanzania. Lakini pia kuna mafundi wenzangu 40 siku ya leo ambao watakabidhiwa bima za afya fundi mmoja mmoja. Hilo nimeliona ni jambo kubwa sana walilolifanya Magic Builder. Umuhimu wa bima ya afya kwa mafundi, kwanza sisi kama mafundi mara nyingi tumekutana na mafundi wenzetu ambao wamekuwa na changamoto za magonjwa, lakini wameshindwa kutibiwa hospitali ambazo wanatakiwa kutibiwa kutokana na uwezo. Mara nyingi utakuta mafundi tunachanga kidogo, lakini tunashindwa kuwafikisha pale wanapotakiwa. Wengine mpaka imewachukua kupoteza maisha kwa sababu ya kukosa bima za afya. Lakini kwa kampuni ya Magic na hichi walichokuja nacho tunashukuru sana, kwa sababu tukiona fundi amepata changamoto tunajua kabisa kwamba wapo Magic wanaweza kumsaidia fundi na changamoto yake na akaendelea kusurvive. Swala la wanawake na ufundi, kuna watu wanajua kwamba wanawake hawawezi, ni kazi ya wanaume peke yao. Lakini kwetu sisi wanawake ambao tumebahatika kuwa kwenye fani, imekuwa ni swala la msingi sana. Kitu cha kwanza tulichokiona sisi kama wanawake, tumeona wateja wakituamini sana, kwa sababu tunafanya kazi zetu kwa uaminifu, kwa usafi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwamba jamii imeendelea kutuamini sana sisi kama wanawake kufanya kazi za ufundi.
Jina naitwa Amfrey Rwegoshora Mwemezi, ni fundi rangi. Kwa kifupi, napenda kuwashukuru sana Magic Builders International kwa semina hii ya leo na kwa huduma zao wanazozitoa. Mimi kama fundi nimekuwa nikitumia bidhaa hizi, lakini ukiongelea siku kama ya leo, nilikuja hapa kwenye semina kwa ajili ya kupata mafunzo na kupata semina, kupata elimu mpya na kufahamiana na mafundi wengine. Lakini cha kufurahisha na kushangaza, nimeweza kujipatia zawadi ya pikipiki. Na hii zawadi nimepewa sio kwa upendeleo, kwa sababu ya mchango ambao wameuona na mimi ninajitoa kwa kwenye kununua bidhaa zao. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru sana na Mungu awabariki. Nachoweza kusema kwa mafundi wenzangu, ninaomba tuendelee kuwaamini Magic Builders, tuendelee kutumia bidhaa za Magic Builders. Nafikiri kesho, leo ni mimi, kesho ni fundi mwingine atapata zawadi kama hivi. Lakini kikubwa zaidi, hamna kampuni ambayo ilishawahi kufanya kama haya. Mmetuheshimisha sana. Bima ya afya kwa kweli hapo mmegusa maisha ya mtu mmoja kwa moja. Kama mimi nimepata pikipiki, lakini yule aliyepata bima anaweza kaa anaona amepata kitu kidogo, lakini yule ndo kapata kitu kikubwa kuliko chochote. Kwa sababu afya tunajua ndo maisha. Lakini kwa kifupi, mafundi kama sisi tuna changamoto zetu. Unaweza ukakaa mtaani, una kazi mwezi, una nini, lakini ugonjwa haupigi hodi. Sasa ukiwa na bima tayari una uhakika wa maisha yako. Hilo kwa kweli ndo kubwa, nafikiri ni kubwa kuliko vyote. Na hapo ndo mmeonyesha kwa jinsi gani mnathamini mafundi.
Kwa majina yangu naitwa Rose Julius Moleli. Nashukuru kweli pia kwa kupata zawadi, sikutegemea wala sikutazamia kwamba ningekaa nipate zawadi kwanza, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria semina ya kwenu ya hapa ya Magic. Kwa hiyo nimeshukuru sana, nimefurahi na nawashukuruni sana wote, mkurugenzi wa hiyo kampuni ya Magic na wote ambao wanahusika.
Taban Ajaha, nikiwa kama mwakilishi wa vijana katika jambo hili letu la leo na kampuni ya Magic Builders International. Siku hii ya leo siku muhimu, ni siku ambayo kwa kweli wamefanya jambo zuri sana, jambo zuri na la kufurahisha mno, linafanya hata wale watu wa chini mafundi watambue thamani yao katika nchi yetu, watambue thamani yao katika taifa letu, na hasa mafundi huwa ni vijana na ndio nguvu kazi ya taifa. Nikiwa naongelea kama mwakilishi wa vijana katika mkoa huu wa Arusha, katika tukio letu hili la leo, kwa kweli tumefurahishwa sana na mkurugenzi na timu yake nzima, lakini pia tumefurahishwa na wajumbe waliohudhuria kwa namna walivyoshiriki na namna walivyoweza kuuliza maswali mbalimbali na kupata majibu, lakini pia fursa zilizotolewa kuwasaidia wananchi, kwa mfano bima ya afya, upatikanaji wa vifaa kama pikipiki, simu na kuwekewa uhakika wa maisha, uhakika wa usalama wa kazi zao.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Longido Salim Kali, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha, anasema serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya mafundi katika kufanya kazi zao na kulinda stahiki zao.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika taifa letu, hasa mkoa wetu wa Arusha. Kwa sababu leo tunapozungumza kuna 10% ya mapato ya halmashauri vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Hawa vijana wengi wanapopata mikopo ya halmashauri Wanakwenda sasa kubuni miradi ya maendeleo kwenye shughuli zao. Wako ambao vijana hao hao wamekuwa wajenzi, wako vijana hao hao wamekuwa mafundi carpenter, vijana hao hao wamekuwa mafundi rangi, wengine wamekuwa ni mafundi umeme kwenye maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo aliweka mfumo mzuri wa ujenzi kwa kutumia force account. Fedha zinakuja kwenye halmashauri kwenda kujenga zahanati, kituo cha afya, tunakwenda kujenga madarasa ama shule ama jengo lolote, nyumba ya walimu, nyumba ya watumishi wengine, wakiwepo manesi. Maana yake fedha zile tunaposema force account, kwa maana ya mkurugenzi anakwenda kununua material yote yanayohitajika, anatafutwa fundi, anakwenda kujenga, analipwa fedha ya ufundi. Vijana hawa leo ambao wameunganishwa na kampuni ya Magic kupitia ndugu yangu David, nimeona namna nzuri ambao wamekuja kupewa semina, na wamepewa semina kwa sababu wameonekana ni vijana ambao wamekuwa wakijichanganya kwenye jamii kwa ajili ya shughuli za maendeleo za watu. Kuna vijana wanaojenga nyumba, kuna vijana wanaojenga mahoteli, kuna vijana wanaojenga kwenye taasisi za umma na za binafsi, kuna vijana ambao wanapewa kazi za serikali kama ambavyo nimezitaja, kuna mashule, kuna madarasa humo ndani yake, lakini kuna wengine wanachonga mpaka vitanda, wanatengeneza mpaka viti kwa ajili ya vijana. Sasa hii kampuni ya Magic imekuja sasa kuja kuwaunganisha, kuwakutanisha hawa vijana, kuwapa elimu ya kutosha, lakini kuwa wamoja, kufahamiana. Leo ukimzungumzia bwana mkurugenzi Bwana David, anazungumzia vijana wako karibu 700,000 nchi nzima, na wanazunguka kila mahali kwenda kuwaunganisha vijana hawa. Maana yake kwanza wanapewa fursa zilizoko katika taifa letu, ambalo namba moja Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta hizo fursa, ameleta wawekezaji ndani ya nchi, lakini kuna wawekezaji wazawa ambao wanajenga mahoteli, wana makampuni mbalimbali, wana shughuli wanazofanya. Vijana hawa ambao wameiva kwenye ufundi wanapata fursa ya kwenda kupata kazi kwenye hayo maeneo. Maana yake semina hii, elimu ambayo leo wameendelea kuongezewa, inakwenda kuwa suluhisho kwenye maisha ya hawa vijana, maisha ya familia zao, maisha ya watu wanaowazunguka. Tutakuza mitaji yao, lakini pia wataendelea kuhudumia familia na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo mimi nataka nitoe rai kwa vijana ambao hawakupata fursa ya kuja hapa, basi wapate fursa kwenye kampani hii ya Magic ambao wameamua kuja kuungana na vijana hawa kuonyesha mfano huu wa kuwa pamoja, lakini kuona kilio chao kupata kazi kwenye maeneo mbalimbali. Na sasa yako mambo ambayo wameyasema kama sehemu ya serikali, mimi nikiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Arusha, mimi binafsi kupitia viongozi wenzangu, wakuu wa wilaya wenzangu katika wilaya zote 6 za mkoa wa Arusha, wakurugenzi wa halmashauri 7 za mkoa wa Arusha, lakini wako makatibu tawala na wengine kwenye maeneo kama watumishi wa umma kwenye taasisi za umma, tutaungana mkono na hawa vijana na kampuni hii ya Magic Builders kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na sisi hatutasita kuendelea kuwatafutia kazi ili waendelee kukuza mitaji yao, lakini pale ambapo wanakosa fursa ya kupewa kazi, sisi tutakuwa sehemu ya daraja kuona namna nzuri ambao wale wenye sifa za kufanya kazi vizuri wawe ni sehemu ya mafundi wazuri kufanya kazi hiyo. Lakini kama kuna changamoto yoyote kama walioyaonyesha hapa kuhusiana na malipo, tutasimamia, kwa sababu kijana amefanya kazi. Mfano atakuwa labda pengine anataka kulipwa milioni 1 tu, ama ingekuwa milioni 10 tu, hata ingekuwa milioni 30, kama kazi ya watu wameifanya na amemaliza. Na kwa sababu kazi anapofanya loko fundi, kuna injinia wa serikali yuko pale anafuatilia, akimwaga msingi, akimaliza anaandika barua ya kuomba malipo, alipwe. Akishamaliza kumwaga jamvi, akiandika barua ya kuomba na imekaguliwa, alipwe. Akimaliza kujenga boma kwa maana ya kuta, akishaomba kwa barua alipwe. Akipiga bati akamaliza na rangi na kila kitu alipwe. Hata anapokabidhi kazi na kwa fedha alizokubaliana na wale ambao wamempa kazi alipwe. Hatutakubali kuona fundi analalamika fedha hajapata wakati kazi yake ameshaimaliza. Tutakuwa sehemu ya faraja kwa mafundi wote hawa ambao leo wamekutanishwa hapa kwenye semina muhimu sana, na mimi nishukuru sana na naomba vijana waige mfano huu kwenye kampuni ya Magic.